Mimi ni mtu ya two term na I support the government. Nikiingia kwa mambo ya mafuta, Mr. Speaker, what people are talking about fuel, it's true ya kwamba wakati mafuta inaongezeka, kila kitu inaongeza bei. This is not the right time to be discussing about one term or two term. Hii ni wakati ambao nitakaa tukuwa tuna discuss jinsi vile tunaweza economize on the usage of fuel, kwa sababu hata upige nduru ama hata uandamane Kenya hii miaka 100, if the war between America and the Gulf haijaisha, my friends, mutaandamana Kenya hii mpaka mwisho, lakini mafuta haitashuka bei. Mafuta imeongezwa per barrel from 12 US dollars to 17. That's across the world. Wewe unapiga hapa kelele, wewe nitaandamana mafuta, bei ya mafuta ishuke. Haitashuka. The only thing the government should do is to ensure that there is availability of fuel in the country. Kuliko washukishe mafuta bei. These people have been holding fuel. Wamekuwa wameficha mafuta iongeze bei. So tukisema ya kwamba ati hapo unakuja kusema ati kuja tuseme one term ndio mafuta ipungue bei, my friend, haitapunguzwa bei kwa sababu kuna vita ambayo inasababisha bei ya mafuta kupanda. Mimi nataka niwaambie ya kwamba as much as we are feeling the pinch, but we should be holding a very good discussion about the economy on fuel. President Ruto, nimewaambia jana, Ruto amekuwa president wa mwisho kuongeza mafuta. Nchi zingine zote, hata hama Kenya, enda nchi ingine. Wacha kusema ati oh, Kenya mafuta imeongeza. Enda Uganda, enda Nigeria, enda Tanzania, enda Zimbabwe, enda Amerika, mafuta imeongezeka. So hata uhame Kenya bado utapatana na ongezeko la mafuta. Unajua watu wamekataa kudiscuss issues, they are discussing politics. Let us not politicize hii kitu that the people wants to gain political mileage kutokana na ongezeko la mafuta. Mafuta haijaongezwa na William Ruto. Hata William Ruto kupunguza bei na shilingi 10, hata amejaribu, ametoa VAT. So we should be discussing that magari zitafanya namna gani. Electric vehicles, they should be encouraged in the country. Haya, hizi safari za mawaziri na watu wa serikali zipunguzwe so that fuel ikue na quality, fuel ikue available. Lakini kuja hapa ati oh, tutasema one term, sijui mtu akisema two term anaongeza bei ya mafuta. Sisi tuko two term, na mimi nimesema hivi, we are going to support the government as much as we can because I have seen the work the government is doing. Na wale watu ambao wako one term, support one term. Mkitulemea sisi tutakuwa upinzani next year, tukae na sisi tusukume hii serikali. Mnafikiria hii serikali ni mchezo? Na mimi najua if President William Ruto atapoteza kura 2027, between 27 and 32 there will be a coup in Kenya. Huo mnataka coup. Mnafikiria tuko huku nje ni mchezo yenu. We will not allow these people to come and destroy this country the way they have been doing. Ruto ametufungua macho na tumeona mbele. Kama Ruto ataanguka kura 2027, there will be a coup between 2027 and 2032, kwa sababu kuna watu ambao wanataka kucheza na uchumi yetu. Wale watu ambao walikuwa wanakula hii serikali, wakina Ndindi Nyoro walikuwa na benefit na vitu za serikali za mafuta, wakati saa hizi imewatoka, saa hii ndio wanapiga nduru. Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anatuambia mambo ya mafuta iongezeke kutoka 8%. Rigathi Gachagua was in government. Saa hii kwa sababu hakuli, now is making noise. When it is not in their mouth, they will make noise because it is in your mouth. Na wananchi ambao wanataka waende maandamano kwa sababu ya ongezeko la mafuta, nyinyi endeni tu. Later on you will blame yourself and the government. Wale watu ambao wanawatoa maandamano, hamutaona familia zao zikienda maandamano. Thank you.